Wireless Show.
Hello, it's a beautiful day once again ndani ya FGA TV. Kipindi changazo hewani ni The Wireless Show, ukiwa na mimi mtangazaji wako Faili, na leo tupo na kijana mahiri ndani ya FGA. Mambo,
Poa.
tuambie kwa majina yako.
Naitwa Gideon Edward John.
Gideon Edward John, tuambie una talent gani ndani ya FGA TV?
Mimi ni mwimbaji. Yeah.
Wewe ni mwimbaji. Gideon, kuimba kuna aina nyingi sana za uimbaji. Tuambie unapendelea kuimba nyimbo gani?
Mostly nafanya nini gospel.
Wow, anapenda kuimba gospel. Gideon, unaweza kutuimbia ili tuweze kujua ni kiasi gani cha uwezo wako unaweza kuimba?
Okay. This is the love of God. Reveal His love of God. Creation reveals majesty is real. This is the love of God. Oh.
Wow, umeimba vizuri sana Gideon, hongera.
Asante.
Gideon, wewe kama mwimbaji wa gospel na unavyojua gospel, nyimbo za gospel kwanza, yani watu hawaadmire most. Tuambie familia yako inakusupport vipi katika jambo hili?
Kiangalia katika familia yangu kwa ujumla wote ni waimbaji pia wote ni gospel, yani gospel musicians. Na kwa hiyo kwa kupitia hicho wameweza kunisupport katika kila njia na kila hali ambayo nimeweza kuipitia katika maisha yangu. Yeah.
Kwa hiyo Gideon, familia yako inakusupport sawa. Vipi kuhusu jamii? Na wewe kama mwanafunzi wa bweni ndani ya Fountain Gate Secondary, ni changamoto gani unazozipitia kuwaelekeza watu mienendo ambayo wewe unaenda? Kwa sababu wewe ni mwimbaji gospel, ina maana kwamba umeokoka, right?
Yeah, nimeokoka. Yeah.
Tuambie bwenini unaishi vipi na watu? Unakuta mtu kwa mfano hajaokoka, hamjui Mungu, na wewe ni mwimbaji gospel, ni umeokoka na mpenda Mungu, anakwambia wewe mjinga, nichukue kitu fulani pale. Unawezaje vipi kuenda mambo kama hayo, changamoto?
Katika maisha ninachojua ni kwamba challenges ziko na challenges zitaendelea kuexist, na katika challenges najua ndo situation ambayo inaweza kumstrength mtu kupitia kitu ambacho kinaweza kuja katika front side, like let's say the future. Na challenges ndio zinatokea sometimes, na pia na uwezekano wa kuface ndio, maana it's not above my level. Kwa hiyo yeah, sometimes ndio, na pia in my level nimeweza kujaribu pia kuweza kutumia polite language kuweza kuwaelekeza pia na some people ambao wako beside me, yeah.
Actually Gideon, kweli unajua kuimba gospel na wewe ni mtu wa Mungu, lakini tuambie, ukiachana na jamii ya shuleni inayokuzunguka, vipi kuhusu shule kama shule inakusupport vipi? Unapata muda wa kusali wewe unajiwekea mwenyewe, ama ni shule inaweza kukutengea muda au mnatengewa muda wa kusali?
Kwa pamoja nasema ni both, tumeweza kuachiliwa, tumeweza kupata kupewa muda wa kuweza kusali, na pia kwa mimi mwenyewe pia nimeweza pia kuandaa muda wangu wa kusali kama individually. Yeah.
Nimependa mwenendo wako kiujumla, umeonyesha mwenendo na umekuwa mtu tofauti ndani ya Fountain. Maana yake unaelimisha watu wapate kuweza kumjua Mungu. Hata mimi pia umenielimisha wapate kumjua Mungu. Gideon, tuambie unawezaje ku maintain muda wako ukapata muda wa kuweza kuimba na muda wa kuweza kusoma?
Kama ukiangalia Fountain Gate, it's all about wisdom, knowledge and talent. Kwa through talent pia tumeweza kupewa muda kama sisi wenye talent kuweza kupractice something about tunacho. Kwa that means I got time for my studies na pia time for what I have like a gift.
Gideon, tunajua jambo linaweza kutokea, ila mtu tangia akiwa mdogo sana au unaweza ikatokea mtu akiwa mkubwa. Umeanzia kuimba hapa Fountain Gate ama umeanza kuimba akiwa mtoto ama umeanzia wapi, ama kushiriki kwenu? Tuambie umeanzia wapi kuimba uimbaji wako gospel?
Kama nilivyosema kwamba ni family nzima inaweza ndo iliyonihamasisha kuimba. Niliweza kuanza nikiwa katika umri mdogo sana, from the age, I mean ile childish age ambao niliweza kukutana na familia yangu wakiwa wanafanya music mpaka nimeweza kufika at this stage. Kwa that means niliweza kugundua na kuweza ku master, not just mastering, sema ni nimeweza kuweza ku apply singing stuff in me kwa katika umri kwa mdogo. Yeah.
Gideon, umepata bahati kuwa na familia yenye upendo na kuonesha kukupata kuinua, ndio maana wakakuleta Fountain Gate, shule ya vipaji. Lakini wewe kama wewe, tuambie wewe, sawa, umepata Kipaji na umepata sehemu ya kukuzia kipaji chako ndani ya Fountain Gate, lakini kuna watu ambao wanakutazama kwa sasa, kama mpenzi mtazamaji anayekutazama pale ambaye hakujui, lakini anahitaji kusikia ushauri wako kwamba unamwambia nini kama naye ana kipaji kuimba na ana ndoto kama za kwako na anapitia changamoto.
Ningeweza kumwambia kwamba everybody, kila mtu ana gift, na try to serve what you have, like jaribu kukiserve kile ambacho unacho, like serve your gift. Gift sio ya, like, it's not about money. Gift is not about selling something. Gift is about something ambayo you have in your heart, something ambayo iko unique. So what I have to tell you is that from all the things that you've done na ambacho unakiona ni most unique, that's what you have. Na try to use it through what you learn about, I mean through all the people who does that, something like that. Na pia through challenges, ni kweli it happens. Na pia, yeah, through those challenges ni kitu ambacho kinaweza kukustrengthen kuweza kufikia at high level ambayo itaweza kukusaidia kufikia the real dream ambayo you're on it right now.
Hongera. Na maji mtazamaji, umepata kumsikia vizuri Gideon. Amekupa ushauri. Wewe kama unavyonitazama ni kijana, mtoto ama mtu mzima na una ndoto kuwa kama Gideon, kuwa mwimbaji ama kipaji kingine na unapita changamoto. Mpate kuweza kuelewa kwamba gift sio money, gift ni what you have. Okay, pambana, unaweza ukapitia mambo tofauti, lakini ukaja ukafika sehemu ambako kama yamefika na ukaendelea kuwa juu zaidi yake. Gideon, tunakushukuru sana kuwa nasi FGA TV. Hongera na karibu siku nyingine.
Asante.
Nikirejea kwako mtazamaji, ulikuwa nami Fairi na tulikuwa pia na Gideon mwimbaji wa Fountain Gate. Karibu siku nyingine, kipindi ni The Wireless Show ndani ya kila Jumatano saa 12 jioni, usikose.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.